Mkorofi, kwa hiyo tunamchukua.
Umekataa
Sawa, sijakataa, anasema nimekataa, nasema sijakataa kweli bwana.
Tunachukua. Ah, lakini si uliambiwa uje TANESCO, kwa nini ukuja?
Walio
Wewe mita ukukatia umeme. Kilichofanya uingize ndani ni nini? Ni nani ameingizia ndani mita?
ni mfundi.
Ni fundi, ulimtafuta wewe.
na amekataa kutoa namba yake, tupe namba, umekataa.
Unataka kutupa namba yake?
Namba nimesema imo humu, ndio maana nikaiona hii.
Atataja tu mwenyewe, atatuambia.
Sawa, utaenda kutupa mwenyewe.
Utaenda tupo kama sasa kwa kuna kwa nini sisi TANESCO tuweke mita nje wewe uingize ndani?
Kwa umekataa.
Ulikuwa na nia gani mzee?
Nilikuwa na nia nzuri, lakini nimeona wenzangu hao wameingiza
Nia nzuri wapi?
Nia nzuri
Nani?
ndani.
ungekuja TANESCO kuomba ni mita ije ndani, hiyo ndio nia nzuri.
Nia nzuri kuja TANESCO kuomba.
Wenye mita ni TANESCO, mita sio ya kwako wala sio ya wenzako.
Sio zako.
Kwa sababu sahizi nimekumbuka ile hamna mita kukaa ndani.
Maana hata mimi walinitoa nje.
Naitwa Alpha Omega Munuo, mhandisi kitengo cha mapato TANESCO Mbeya. Shirika tuko kwenye operation ya kuhakiki miundombinu yetu iko salama na wateja wanatumia umeme katika hali ya usalama na pasipo kuharibu mita. Leo hii tumemkamata mteja wetu maeneo ya airport, amehamisha mita na kupeleka ndani na anatumia umeme pasipo kulipia. Kifupi amebypass mita, anatumia umeme, kwa lugha nyepesi ni mwizi wa umeme. Kwa hivyo tumemsitishia miundombinu hii ya umeme na yeye mwenyewe atachukuliwa hatua za kisheria ili kuweza kukava yale mapato ambayo yamekwisha potea wakati anatumia mita hii. Asante. Muda wa miaka 6 mpaka sasa hajanunua umeme. Ni muda mrefu. Alikamatwa mwezi Januari, afike ofisini hakufika. Leo tumemtembelea tena, ile mita ameing'oa na kuihamishia ndani. Kwa hiyo huyu ni mteja mkorofi. Kwa wananchi waendelee kutumia miundombinu vizuri, wasiharibu, wasiichezee. Na vile vile mwananchi anapata tatizo aripoti TANESCO, sio kutafuta mafundi wa mtaani ambao wanawapa huduma zisizokuwa halali, na mwisho wa siku ajali zinakuwa nyingi na nyumba kupungua vile vile. Tunawasihi wananchi wasitumie vishoka wa mtaani, akitaka huduma yoyote apite ofisi za TANESCO kupata huduma zilizostahiki.
Alois Mdogo, afisa usalama TANESCO mkoa wa Mbeya. Of course shirika kwa sasa hivi tuko kwenye operation maalum ya ukusanyaji wa mapato na kukagua miundombinu. Sasa kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mteja tumemkamata akiwa amehujumu miundombinu kwa kujiunganishia umeme baada ya kukatiwa umeme. Ana zaidi ya miaka 6 hajalipa umeme, na kiutaratibu sisi tukaamua kwanza atasitishiwa huduma, baadaye atachukuliwa kupelekwa kwenye vyombo vya sheria kwa taratibu nyingine. Kwa hiyo kuna gharama ambazo lazima zitaingia na anaweza akapaswa akazilipa au ikishindikana atafikishwa mahakamani kwa hujuma au kuingilia miundombinu ya umeme.
Ya shirika.
Tunashukuru sasa hivi hali ni kama imepungua, ingawa sasa hivi wameanza kuongezeka tena vishoka wengine. Ni sababu tulikuwa tumelidhibiti, lakini sasa tumeamua kuanza operation maalum kwa ajili ya kudhibiti hao, kwa sababu unaonekana kuna kuongezeka kwa matukio ya vishoka katika kuhujumu miundombinu. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunapambana na tunaanzisha operation maalum ambayo itakuwa ni ya kudumu, wala sio ya kwamba ni ya zimamoto, itakuwa ni ya kudumu. Kwa wale wote wenye tabia ya vishoka waache. Waache kwa sababu adhabu kali itawakuta.
Kwa majina anaitwa Patrick Mwaisile Mwanyerere. Hii nyumba ni kweli naijua vizuri, ilikuwa imetokea changamoto wakati ule, kulikuwa na wapangaji humu ndani, lakini sasa changamoto ambayo ilikuwa imetokea katika ndani ya hii nyumba ilikuwa imeungua, nadhani kulikuwa na shoti ya umeme. Sasa baada ya kuungua wakati ule, TANESCO alikuja hapa wakatoa hizi nyaya wakaachanisha, na kweli umeme ukawa haupo. Tukaa tumekaa muda mrefu sana. Baadaye sasa ndio ikabidi sasa wamtafute fundi nani ambaye ni fundi ambaye anahusika na mambo ya umeme. Sasa kuja hapa ndio ikabidi aunganishe kwamba jamani, mbona mita yenu inaonekana ni nzuri. Huyu alinipa taarifa kwamba bwana, sasa inatakiwa nianze kufanya nini? Kutumia umeme. Nikasema ni vizuri, mbona mafundi ni wengi? Naona sasa walipokuja kuunganisha, lakini baadaye sasa alipokuwa anaingiza umeme akanipa taarifa kama ndugu yake kwa bwana, naingiza umeme lakini hauingii. Nikasema bwana, basi watafute hao mafundi. Ni kweli mafundi walikuja hapa, lakini sikujua kilichoendelea mpaka mwisho. Ikaonekana kwamba walimuingizia sijui umeme, sijui alifanyeje, umeme ukawa unafanya kazi. Na kweli miti ilikuwa hapa nje, lakini nashangaa kuikuta mita ndani. Mwenyewe nashangaa kweli kwamba je, iliendeje mita ndani wakati mita ilikuwa nje? Kwa hiyo hilo Ndugu yangu hajawahi kuniambia kwamba na labda mita nilihamisha, nilipeleka ndani. Mimi ningemshauri mara moja, wala nisingepoteza muda, ningemwambia bwana, haraka iwezekanavyo ipeleke mita hapo hapo nje ambapo ilikuwepo. Sasa niombe kwamba huyu ni rafiki yangu, alikuwa kiongozi mwenzangu, hili ni kosa kwa kweli, limefanyika ni kosa pasipo kuniambia. Hata mimi ningemshauri kwa kweli kwamba amefanya kosa na aitoe mara moja pale ilipokuwa.
Imekuwaje hapa tena?
Hapa baba, mimi nilikuwa sikai humu. Sasa nyumba hii iliungua. Ilivyoungua nikaona basi hebu nitafute namna ya umeme. Na kweli nikafanya bidii, nikamkuta anayoelewa, akaniingizia umeme. Walikuja mara ya kwanza, ninavyokumbuka, sio ilikuwa January, sio ilikuwa mwaka jana. Wakaja wakasema bwana, umeme, wakaangalia wakapima na pale, wakasema sio utaratibu uje TANESCO. Ilienda TANESCO, wakasema umeme mbona nani kani hii inafanya kazi, weka. Nikaingiza tu, nikajaribu kuingiza humu inakataa. Basi nikamtafuta fundi akaniwekea, ndio nilikuwa natumia. Nimetumia sijui kwa mwaka tu, naona zamani kwa mwaka, na nimehamia hapa mwaka jana.
Na ufundi ulimtoa wapi?
Fundi nilimtoa tu hapo, tuseme ni huo njiani wa humu njiani tu, sikumuelewa hata vizuri. Yaani nilikuwa na namba yake, ila nashangaa tena sioni humu. Nilikuwa na namba yake kabisa.
Kwa hiyo chakula TANESCO hapa unastahili. Wanachokifanya hapo kutoa milioni unastahili, si ndio? Kwa kulingana na maana yako.
Hapana, kwa ajili baba, mimi si fundi umeme, ndio maana nikaona kama ni kawaida tu.
Yeah, asante sana.
Wenzako wananunua wewe kawaida.
Asante sana. Unaitwa nani sasa?
Naitwa Joseph Chisulo Ndere.